Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi Suleiman Masoud Makame amevitaka vikundi vinavyotengenezewa mabwawa ya kaa tope kuweza kuyatumia vizuri ili kutimiza malengo ya serikali ya kuwawezesha wananchi wake. Ameyasema hayo katika ziara yake ya siku mbili ya kutembelea na kukagua ujenzi wa mabanda ya kaa tope pamoja na kutembelea mabwawa ya matango bahari na kuzungumza na vikundi katika maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Pemba. Amesema ni vyema kuziendeleza juhudi za serikali katika kuhakikisha wanaitunza na kuienzi miradi inayotolewa ili waweze kujikwamua kiuchumi.
Sasa kama mnahitaji, hizi ni juhudi za serikali zimepita, nyie kubwa ni kuendeleza mradi huu, na mtakapoendeleza mradi huu ni kuahidini kwamba utakuamueni kimaisha, kwa sababu hakuna msimu wa kaa kwamba soko litakuwa limeshuka. Soko la kaa linapanda. Bia sisi tukishakupewa kitu tunadhani ndio hicho hicho tu, manake tukishavuna tunasubiri hapo hapo, zile pesa tukishapata tunapiga karata, mambo yanaisha. Lakini kama kuna wafanyabiashara hapa watakubaliana na mie kwamba katika hatua za awali wanakuwa hawali mtaji, wanakuza ule mtaji. Hakikishia kwamba mkilikubali hili vizuri litakutoeni katika maisha. Ahadi ya serikali kwenu ni kwamba tutaendelea kuwa na nyinyi, tutaendelea kushirikiana kwa hali na mali. Mradi huu umekuja na ukija mradi mwingine pia tutakumbuka kwamba huu tulianza nao, lakini sio kwamba tulianza nao tu, waliupokea mradi, waliuendeleza na waliuenza. Wale wote ambao tumewapelekea miradi alafu wakaibeza, hatukuwa tena na nguvu baadaye kuwapelekea kitu kingine.
Naye afisa mdhamini wa uchumi wa buluu na uvuvi Salum Mohamed Hamza amesema wameamua kuviwezesha vikundi mbalimbali ili kuweza kuwaondoa katika umasikini na kufikia idadi ya ajira zilizoahidiwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Haya yanahitaji ushirikiano, sisi kama wizara, lakini na nyinyi kama watekelezi wanufaika. Vipi sasa tutashirikiana kuona kwamba miradi kama hii itawanufaisha nyinyi kijamii, lakini pia na kiuchumi, lakini pia na maeneo haya kwa ujumla, tukiamini kwamba hapa kilichotumika ni fedha na kuna fedha nyingine zitakuja kwa ajili ya vifaranga, maana yake ni fedha zinatumika hizo. Sasa.
Kwa upande wao, wana vikundi waliojengewa sehemu hizo za mabwawa ya kuhifadhia kaa tope pamoja na mabwawa ya matango bahari wameishukuru serikali ya Zanzibar kwa kuwaletea miradi ambayo wanaamini ndiyo kimbilio la maisha yao, pamoja na kuahidi kuzitekeleza ipasavyo ili kufikia malengo.
Tuishukuru serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa sera yake hii ya uchumi wa buluu. Imekuja kuamsha ari hasa kwa vijana ambao kwamba wanajishughulisha na masuala haya ya uvuvi na waliokuwa na tangatanga baharini huku pasi na ajira. Leo imekuwa ni kama vile ni mwanga wa vijana kuona pahali pa kukimbilia. Vijana wangu nashukuru wameanza kuhamasika na hilo, na sasa hivi wameanza kuona kwamba pahali panaweza kuwa mkombozi ni katika kupitia hii sekta ya uchumi wa buluu.
Sana kutujalia tukapata katika mradi huu hapa. Hilo la kwanza tulishukuru, na Mwenyezi Mungu atujalie tufanikishe katika shughuli yetu hii kwa kila tulokusudia kwa uwezo wa Allah. Lahi hata siku moja kuona shughuli kama hii hapa. Kwa hiyo tunalotaka tuwe kitu kimoja, tushirikiane katika mwanzo mwisho kwa ajili ya shughuli yetu, tufikie lengo tulokusudia.
Tukiangalia ushanifahamu, ni kweli ni mradi nzuri, changamoto kwa sababu kutokana na hatuna kushanifahamu ule uelekezo kushanifahamu, lakini tukipata watu wakubwa kama nyinyi mkitupa maelekezo tutafurahi sana, itakuwa kama ni somo tukipata.
Sisi uzoefu wetu bwawa la samaki hilo hapo tulikuwa tunafuga, lakini kaa ndio tuanza sasa. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi tu ambazo kwa kwenye ufugaji wa kaa hatuna uzoefu nazo.
Kuchomeka majiti ili wasipite watu, lakini kukicha wao wakija hapa, wakishatoka hapo hapo watuharibia vibaya.
Na sisi vile vile tuna changamoto sana kubwa sana kuhusu kule upande wa mwani, kwa sababu sisi tunapanda kule na tunaweka diti letu la kuonesha na bendera yetu tunaiweka kabisa ya kuonesha kama kuna hatari, lakini hawa hawa wenye vyombo hivi hapa bandarini petu wanapita pale pale kwenye shamba letu ambalo wanajua hapo hata pana mwani, Wanachana mule mule, ni kwamba kuwa wanatuharibia.
Vikundi vilivyojengewa mabanda ya kaa tope ni 30 ambapo vikundi hivyo vipo katika wilaya zote nne za kisiwa cha Pemba. Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.